Asifiwe. Nasoma katika jina la Yesu Yona sura ya kwanza mstari wa kwanza mpaka 17. Biblia inasema, basi neno la Bwana lilimjia Yona mwana wa Amitai kusema, ondoka uende Ninawi, mji ule mkubwa, ukapige kelele juu yake, kwa maana uovu wao umepanda juu mbele zangu. Lakini Yona akaondoka akimbilie Tarshishi, apate kujiepusha na uso wa Bwana. Akateremka hata Yafa, akaona merikebu iliyokwenda Tarshishi. Basi akatoa nauli, akapanda merikebu aende pamoja nao Tarshishi, ajiepushe na uso wa Bwana. Lakini Bwana alituma upepo mkuu baharini, ikawa tufani kubwa baharini, hata merikebu ikawa karibu na kuvunjika. Basi wale mabaharia wakaogopa, kila mtu akamwomba Mungu wake. Nao wakatupa baharini shehena iliyokuwa merikebuni, ili kupunguza uzito wake. Lakini Yona alikuwa ameshuka hata pande za ndani za merikebu, akajilaza akapata usingizi. Basi nahodha akamwendea akamwambia, una nini ewe ulalaye usingizi? Amka ukamwombe Mungu wako, labda Mungu wako atatukumbuka tusipotee. Wakasemezana kila mtu na mwenzake, haya na mpige kura mpate kujua mabaya haya yametupata kwa sababu ya nani. Basi wakapiga kura, nayo kura ikamwangukia Yona. Ndipo wakamwambia, tafadhali utuambie wewe ambaye mabaya haya yametupata kwa sababu yako, kazi yako ni kazi gani? Nawe umetoka wapi? Nchi yako ni nchi ipi? Nawe u mtu wa kabila gani? Akawaambia, mimi ni Mwebrania, nami namcha Bwana Mungu wa mbingu, aliyeziumba bahari na nchi kavu. Ndipo watu wale wakaogopa mno, wakamwambia, ni jambo gani hili ulilolitenda? Kwa maana watu wale walijua ya kuwa amekimbia ajiepushe na uso wa Bwana, kwa sababu alikuwa amewajulisha. Basi wakamwambia, tukutende nini ili bahari itulie? Kwa maana bahari ilikuwa inazidi kuchafuka. Naye akawaambia, nikamateni mnitupe baharini, basi bahari itatulia, kwa maana najua ya kuwa ni kwa ajili yangu tufani hii imewapata. Lakini wale watu wakavuta makasia kwa nguvu, ili wapate kurudi pwani, wasiweze, kwa maana bahari ilizidi kuwachafukia sana. Basi wakamlilia Bwana wakasema, twakuomba e Bwana, twakuomba tusiangamie kwa ajili ya uhai wa mtu huyu, wala usitupatilize kwa ajili ya damu isiyo na hatia, kwa maana wewe Bwana umefanya kama ulivyopenda. Basi wakamkamata Yona wakamtupa baharini, nayo bahari ikaacha kuchafuka. Ndipo wale watu wakamwogopa Bwana mno, wakamtolea Bwana sadaka na kuweka nadhiri. Bwana akaweka tayari samaki mkubwa ili ammeze Yona, naye Yona akawa ndani ya tumbo la samaki yule muda wa siku 3 mchana na usiku. Amen.
Amen. Baba, sema nasi tunapotafakari neno hili ili tujifunze yale yatupasayo kuyajua kutoka kwa Yona, katika jina la Yesu, amen. Ujumbe wangu leo, jifunze kwa Yona. Jifunze kwa Yona. Ninayo mambo matano ambayo nitakwambia kabla sijaenda huko, nikupe utangulizi kidogo. Yona alikuwa ni kati ya wale manabii tunaoita minor prophets wako 12, yeye ni mmoja wao. Huyu anatoka Jopa, ni Israeli, kule ufukweni ambako kwenye Agano Jipya unasoma hata Petro alikaa kwa Simoni mtengeneza ngozi.
Israeli, lakini upande wa kusini ufukweni, huko ndiko anakotokea. Sasa mnaofahamu Israeli iligawanyika chini ya Rehoboamu mwana wa Sulemani, kaskazini na kusini, mwaka 930 kabla ya Kristo. Sasa yeye akajikuta yuko upande wa kusini, lakini hatuoni sana akifanya huduma pale. Huduma yake alifanya upande wa kaskazini baadaye chini ya wafalme watatu, Yehoashi, Yehoahazi na Yeroboamu wa pili, sio yule Yeroboamu wa kwanza. Sasa kutoka Jopa au kule anakotokea Yona kuelekea huko alikotokea kwenda Ninawi. Sasa Ninawi, msiopenda jiografia, ukiwa Lighthouse, jiografia kama ulikimbia inakurudia. Biblia ni jiografia, lazima ujue tunaposema Uru ya Ukaldayo alikotoka Tera Ibrahim, lazima ujue inatokea wapi. Kwa Biblia yako kuna ramani, hizo ramani zile zina kazi. Habari mnaifahamu, mnayojua siyasemi sana, maana wale watu walifunga wakatubu na Mungu akaghairi adhabu yake mpaka Yona akakasirika. Kwa hiyo dola ilidumu karibu miaka 200 tena mpaka inapokuja kuchukuliwa na Wakaldayo au Babylonians mwaka 612 kabla Kristo. Sasa hapo wengi nimewaacha, mimi nimewachanganya, ila wengine wanapenda hizi taarifa, kwa tusiwanyime wanaopenda, sio yale wasiotaka. Twende pamoja. Asifiwe Yesu. Bwana atukuzwe. Hii ni habari ya Yona. Yona nabii ambaye kwa mazoea tunamsoma kama mtu ambaye hana maana, mbishi, mkorofi. Lakini kumbuka, kwa nini yeye tu ndiye aliyetumwa na Mungu kwenda Ninawi? Ule mji una maovu mengi. Kulikuwa na mauaji, kulikuwa na zinaa, kulikuwa na ibada za sanamu na uchawi, you name it. All kinds of evil acts unazikuta Ninawi. Mungu akakasirika, lakini anawapa second chance ya toba. Lakini ili wasikie ujumbe, lazima apatikane mtu mwenye ujasiri, mwenye huruka fulani, mtu wa aina fulani anayeweza kwenda kufanya kazi hiyo. Nina mambo matano ni kushirikisha asubuhi. Jambo la kwanza, Mungu anamtumia mtu kulingana na vipawa alivyowekeza ndani yake. Wako watumishi wengi ambao Mungu angewatumia, na ukumbuke hapa tayari taifa la Israeli lilishagawanyika chini ya Rehoboamu, kaskazini na kusini, na kutoka dola ile ya kaskazini kwenda Ninawi karibu zaidi, anaitwa mtu wa mbali aliyopanda kusini, asafiri safari ndefu, kwa sababu peke yake alionekana anaweza. Huu ni mji mkuu wa Ashuru kama nilivyokuambia. Kulikuwa na dhambi za uongo, kulikuwa na mauaji, kulikuwa na uana hovyo, ukatili wa kila aina, uchawi, zinaa zilizokithiri. Yote haya unayakuta kule Ninawi. Mungu akaamua amtume mjumbe pekee anayeweza kuwapa hiyo habari. Sasa ili huyu mtu aweze kuwapa habari, lazima awe tayari, awe na moyo mkuu. Sasa Yona ana sifa fulani ambazo manabii wengine hawana. Huyu ni mkali kidogo, lakini mpambanaji fulani, ni mvumilivu katika mambo mengi. Na kule Jopa alikuwa na biashara, anahitaji mtu mwenye juhudi na bidii. Huyu ni Mwisraeli, anamfahamu Mungu aliyeumba mbingu na nchi. Ndio maana unaona pale anajitambulisha yeye ni nani. Alikuwa na uwezo wa kukabili hali ngumu au mazingira magumu ya kihuduma. Kwa Mungu anamtumia mtu na kumwita mtu kulingana na vipawa alivyowekeza ndani yake. Nitamke wazi, kila mmoja aliyeokoka, Mungu aliyekuleta duniani amekuwekeza, amewekeza ndani yako, amewekezea ndani yako all you need to fulfill godly mission on earth. Ukuja hapa kupoteza muda, kuna kazi fulani ambayo ni wewe tu, kama ambavyo Yohana tu ndo alifaa kwenda Ninawi.
Kuna aina ya portion ya jukumu duniani. Tatizo ni kama watu wanaingilia na kazi. Kila mmoja ana fungu lake. Kama wewe sio mhubiri, usilazimishe kuwa mhubiri. Kama wewe sio mtu wa matendo ya miujiza, usilazimishe iwe karama yako. Niwahi kusikia mtume mmoja hapa mjini anahubiri kwenye TV, anasema kila mmoja aombe karama ya kupambanua roho ili wajue wabaya wako. Nisituka kidogo. Yaani kila mmoja awe na karama ya kupambanua roho. Anaigawa karama ni Roho Mtakatifu, na anagawa kulingana na uwezo wako alivyokuumba, alivyokutengeneza, kwamba karama hii unaweza kuibeba. Wewe unaomba, yeye anakupa kadri apendavyo yeye. Kwa Yona aliqualify kwa ajili ya kwenda Ninawi. Kwa useme sio nabii, ni nabii na pekee ndiye alionekana anafaa kwenda kutangaza injili ya toba katika ule mji wa Ashuru. Jambo la pili, huwezi kukwepa kazi ambayo Mungu anataka uifanye. Ukikwepa utapata hasara. There's no way you can escape. Yona, tunasoma habari, aliamua kupanda merikebu, anaelekea upande wa mashariki, Tarshishi, mbali huko Spain. Anasema siwezi kwenda Ninawi, kuna uovu sana, kuna ubaya sana kule, kazi ile ni ngumu. Nakumbuka kazi ile hazikuwa na malipo, kwamba sio analipwa kitu fulani, hakuna malipo. Ila Mungu anamwezesha mtu kwa namna fulani afike, atangaze ujumbe, amalize, aondoke. Akakwepa. Maandiko yanasema akanunua tiketi. Kwa kuna gharama, unapokwepa mpango wa Mungu kuna shida, kuna gharama utaingia, kuna changamoto utazipitia. Ukikataa kulifuata kusudi la Mungu au kazi ya Mungu, ukikwepa. Sasa unakwepa, unaendea wapi? Zaburi 139 mstari wa 7, niende wapi nijiepushe na roho yako? Niende wapi nikimbie uso wako? Kama ningepanda mbinguni, wewe upo. Mstari wa 8, He is omnipresent, yuko mahali pote. Baharini yupo, angani yupo, duniani yupo, Ulaya yupo. Huwezi kukimbia, lakini ukumbuke iko gharama, alilipa nauli. Nilikuwa natafakari habari ya nyangumi. Huyu nyangumi ni samaki mkubwa, samaki mkubwa ambaye amemeza huyu. Sasa wanasayansi mnajua digestion katika mwili wa mwanadamu kwa kawaida ni masaa machache mpaka masaa 8. Baadaye kile chakula kinaingia kwenye utumbo mwembamba kwanza, alafu final tumbo mpana, baadaye visivyofaa vinatoka nje. Masaa 8. Kwa wanyama kama nyangumi na wengine masaa 24 mpaka masaa 72. Masaa 72 ni siku 3. Kwa maana kwamba Yona alipaswa kuwa digested tayari kwenye tumbo la nyangumi kwa muda aliokaa. Nataka tu tafakari kidogo, sitafakari haraka, tafakari pamoja na mimi. Somo sura ya pili, anasema nalimlilia Bwana kwa sababu ya shida yangu, katika tumbo la kuzimu naliomba, nawe ukanisikia sauti yangu, maana ulinitupa vilindini, ndani ya moyo wa bahari. Tafakari pamoja na mimi. Nyangumi ni samaki mkubwa. Huyu samaki hasafiri kama anavyosafiri meli juu ya maji. Huyu anasafiri kwa mbizi. Wewe anafika mpaka chini kabisa huko, labda mita 200 anaibuka nayo. Wafikiria alikuwa katika hali gani kwenye tumbo la huyo samaki? Hali, lakini Mungu anadhibiti digestion is take place katika tumbo hili, maana huyu mtu Mungu ana kazi naye.
Maisha ya kwenye tumbo la samaki ni maisha ya kifo. Ukisoma sura ya pili unaielewa vizuri jinsi ambavyo Yona anajieleza. Akatubu dhambi yake, maana alijua hapa niko kwenye kifo. Na kwa kawaida ukiingia huko ndani kama ni mdudu au mnyama, ndani ya dakika 5 bila pumzi mpaka 10, kiumbe hiki lazima kife. Hii ni tafakari ya kisayansi. Amekaa siku 3 Yona hajafa. Alikuwa anapumua namna gani? Alikuwa anaishi namna gani? Je, system ya tumbo la nyangumi mnapotaka kumpitisha kwenye digestion, nini kilikuwa kinafanyika? Humo ndani kuna joto, lakini anasikia kabisa mlinzi anapanda pa kilindini mita 200, anaibuka na haelewi anaelekea wapi. Usisubiri mpaka kubanwe ndipo uombe, lakini kama ikibidi atakubana kwenye tumbo la nyangumi ili uombe, maana Mungu ana hamu kuongea na wewe. Narudia, Mungu ana hamu kuongea, kusikia sauti yako. Anasema njooni tusemezane. Huwezi kumkwepa Mungu. Ukikwepa atakutumbukiza kwenye tumbo la nyangumi, atakubana mpaka kwenye vilindi fulani ili useme naye, maana hamkusikia sauti yako. Talk to God daily. Don't wait until he squeezes you mpaka kwenye tumbo la nyangumi ndipo uombe. Yona akaitika akasema, Bwana, nimekubali na tubu dhambi yangu, unisamehe. Ukinitoa humu nitafanya kazi ambayo unataka nifanye. Kumbuka hata haelewi, haoni huko nje, yuko ndani ya tumbo la nyangumi. It's very interesting. Jambo la tatu nataka ulizingatie asubuhi ya leo, ukubwa wa rehema za Mungu kwa mwanadamu anapotubu ni kubwa mno. Haijalishi mtu amekosa nini, ametenda dhambi gani, amepotea namna gani, amedisobey kwa namna gani. Nisikilize, usijidhuru kama ambavyo Paulo alimwambia yule mlinzi wa gereza. Kuna wakati na unajiona kama vile huna maana, au una mtu ambaye ni ndugu yako au mtoto amekuwa disobedient, hasikii, au wewe mwenyewe unajiona sasa I am useless. Nikutana na mtu analia, anasema mchungaji, mimi hapa nilipo ni useless, nimetoa mimba, nimeolewa mara tatu, nimeiba vitu vya watu, nimevuta bangi, nimevuta sigara, yaani vyote ambavyo navifahamu duniani hapa, vingine ni yangu kuvisema, nimefanya. I am useless. Nisikilize leo, nataka nikutangazie rehema za Mungu ni za ajabu sana kwa mtu. His blood is so powerful to cleanse and clean any kind of sin. Ndio maana maandiko yanasema hisopo. Hii ni sabuni, sio sabuni ya kawaida. Inaweza kuwa kitu ambacho kimeng'ang'ana, kimegandana, kitu kiwe kisafi kama ambavyo just as you. Ndio maana ya justification. He justifies you just as if you never sinned. Ndio maana justification. Just as if you never sinned. He will wash you clean. Daudi anatubu katika sura 51 ile ya Zaburi, anasema nioshe nami nitaosheka, nitakase nami nitatakasika. Bwana niite nami nitaitika, nitengeneze nitatengenezeka, maana niko tayari, nimejitambua mwenye dhambi mbele yangu daima, niko tayari kuoshwa na wewe. Ukiwa tayari kuoshwa na yeye, hakuna dhambi ngumu. Paulo anasema mengine tuliyofanya ni aibu hata kuyasema. Natangaza leo kwamba rehema za Mungu zilimpata Yona asiyetii, zilimpata Yona aliyemgomea Mungu, zilimpata Yona aliyekimbilia kwenda Tarshishi, zilimpata Yona mwana wa Amitai. Na leo natangaza rehema hizi tarehe 27 mwezi huu wa pili, ziko hapa Lighthouse. God can cleanse and clean you just as if you never sinned. Mtu mmoja aseme amen. Sema tena amen. Sema tena amen. Sema tena amen.
Alimsamehe Yona, akaisamehe Ninawi, watu wabaya, wauaji, wachafu, wazinzi, hata hao akawasamehe. Zaburi 145 mstari wa 8, Bwana anafadhili, ni mwingi wa huruma, si mwepesi wa hasira, ni mwingi wa rehema. 145 Zaburi mstari wa 8, Bwana ni mwema kwa watu wote na rehema zake zi juu ya kazi zake zote. Mungu ana uwezo kutakasa na hisopo ya damu yake. Usisahau rehema za Bwana ni kubwa sana. Jambo la nne na mambo matano karibu namaliza. Jambo la nne, tujifunze kwa Yona. Jifunze kwa Yona, jifunze kwa Yona, jifunze katika mapito ya Yona, jifunze kwa yale Yona aliyopitia. Kumbuka Mungu ana mawakala wake duniani. Remember, God has agents everywhere. Hapa nimepapenda nilivyokuwa na tafakari, kumbe hata nyangumi alisimama kama agent wa kazi ya Mungu, akabadilisha mpaka system ya digestion. Wewe utafanya kama agent wangu, hakuna kumeng'enya kinachokuja ndani yako, hata kama ni siku 5. God has agents. Ninashangaa kwamba wanapomtupa tu kwenye bahari, huyu agent ameandaliwa saa ngapi? Amekuja saa ngapi? Mara moja ana damu. God has agents everywhere. You can reach a point of despair. Huoni mbele, huoni nyuma, huoni unafanyaje, milango yote imefungwa, fedha hakuna, na mfadhili hayupo, na mkopo haupo. Hey, I announce to you, God has agents everywhere. Na huhitaji kufahamu, maji ni agent wake, nyangumi ni agent wake. Katika vita anatumia vitu vingi. Wale wakoma, Mungu alileta vishindo vya watu wasioonekana, Washami wakatimua mbio. God has agents everywhere. Kuna wakati ameleta malaika, kuna wakati ameleta mawe yakawapiga maadui. God has agents. Kuna wakati Mungu anaagiza nyuki. God has agents everywhere. Wakati wa Yona akamleta kiwavi. Kwanza ule mti ukamea mara moja, baadaye kiwavi kikaukata ule mti, kwa sababu God has agents everywhere. Hata wadudu Mungu anawatumia. God has agents on our behalf. Mungu ana mawakala, Mungu ana watumishi, Mungu ana vyombo kila mahali. Usijidhuru, usijiue, usikate tamaa, usiogope. Wote hawa Mungu amewaandaa ili kusudi lake katika maisha yetu litimie. Habari ya Yona ni ajabu. Kwenye dharura wapo maajenti wa dharura, wako angani, wako hewani, wako usiku. God has agents. It's very interesting. Usiku mmoja, usiku mmoja, usiku mmoja, akarababo. Usiku mmoja mimi niko kwenye maombi na tafakari, mama yuko amelala, tuko kwenye mapambano, akashangaa mdudu ameingia kwenye sikio, akaanza kuhangaika. Mimi nakuja, mama sema kuna mdudu anapiga kelele kama spika kwenye sikio. Nikasema lazima sikupeleke hospitali kwa sababu God has agents. Hata kushughulikia wadudu, hata kushughulikia maadui, hata kama kuna emergency, umevamiwa na watu ghafla, nisikilize, don't panic because God never slumbers, never sleeps. He is agents all the time, everywhere. Nikachukua silinda, nikaweka liquid kidogo, nikasema nakemea wewe mdudu uje kwenye silinda hii na kuamuru. Kwa nikabonyeza na mimi nilipovuta kile liquid itoke, yule mdudu na sehemu ya kuingilia ni ndogo sana, sijui alipita pitaje, akapenya, nikashangaa amekuja kwenye silinda niliyoshika. Mama huyu hapo, muulizeni. God has agents. Kuna siku nahitaji fedha, niko Marekani, sina mtu wa kule Marekani, hakuna mjomba wala shangazi.
Nahitaji nilipe dola 500, nisipolipa wananitoa kwenye nyumba kwa aibu. Nikasikia tunasema nenda kwenye mailbox, na fungua box lile na kuta dola 500 cash imefungwa kwenye bahasha na jina langu juu na jina la aliyetuma hajulikani. Nasema God hates urgency. Yona akasafiri mpaka kaingia Ninawi, akaanza kuhubiri. Sasa fikiria, amekaa kwenye tumbo la samaki siku tatu, amebanwa na Mungu, amehifadhiwa kimiujiza na ametapikwa nchi kavu. Merikebu iliyumba kwa sababu yake, wakamtupa merikebu ikatulia, yakadakwa na samaki, ametapikwa nchi kavu. Utambulisho, you have to know your identity. Jijue utambulisho wako. Tujifunze kutoka kwa Yona. Yona aliulizwa, wewe mtu ambaye mabaya haya yametupata kwa sababu yako, nawe umetoka wapi? Nchi yako ni ipi? Nawe u mtu wa kabila gani? You have to know your identity. Watu wengi hawajui wao ni nani. Ndio maana wanaongea kama mtu mwingine, wanafikiri kama mtu mwingine, wanapanga mambo kama mtu mwingine, wanawaza kama mtu mwingine, wanaomba kidini kwa sababu hawajui wao ni nani. Jambo dogo la kutetemesha kwa sababu you don't know your identity. Akawaambia, mimi ni Mwebrania, nami namcha Bwana Mungu wa mbingu aliyeziumba bahari na nchi kavu. Ndipo wale watu wakaogopa mno, wakamwambia, ni jambo gani hili ulilotenda? Kwa maana watu wake walijua ya kuwa amekimbia ajiepushe na uso wa Bwana, kwa sababu alikuwa amewajulisha. Basi wakamwambia, tukutende nini ili bahari tutulilie? Kwa maana bahari ilikuwa inazidi kuchafuka. Naye akawaambia, nikamateni nitupe baharini, basi bahari itawatulilia, kwa maana najua kuwa ni kwa ajili yangu tufani hii imewapata. Lakini wale watu wakavuta makasia kwa nguvu ili wapate kurudi pwani, wasiweze, kwa maana bahari ilikuwa imewachafukia sana. Basi wakamlilia Bwana wakasema, twakuomba e Bwana, twakuomba tusiangamie kwa ajili ya uhai wa mtu huyu, wala usitupatilize kwa ajili ya damu hiyo isiyo na hatia, kwa maana wewe Bwana umefanya kama ulivyopenda. Basi wakamkamata Yona wakamtupa baharini, nayo bahari ikaacha kuchafuka. Amejitambulisha yeye ni nani, lakini napenda hapa kuna mstari hapo unasema Mungu alisema na samaki, akamwambia samaki amtapike. Na Yona mwenyewe anaelezea kwamba Bwana aliongea na samaki anitapike, na akamtapika. Hapa Yona anajitambulisha, wanamwambia jina lako ni nani? Kazi yako ni kazi gani? Maana yake utumishi, huduma, umetoka wapi? Maana kumbuka Yesu alikokutoa. Nchi yako ni ipi? Wewe ni mtu wa kabila gani? Namalizia na swali, je, unajua your identity? Petro wa kwanza sura ya 2 mstari wa 9. Tusome mstari huu tutamalizia hapo. Petro wa kwanza sura ya 2 mstari wa 9. Nataka tusome wote. Petro wa kwanza sura ya 2 mstari wa 9. Naomba tusome. 1, 2, 3.
Bali ninyi mzao bora,
Petro wa kwanza 2 mstari wa 9. Umepata? Nataka tusome wote. Chukua Biblia yako, acha kuandika. Chukua Biblia yako. Some mstari huu. Jijue utambulisho wako. Yona alijibu swali, yeye ni nani? Mimi ni Mwebrania. Namcha Mungu aliyeziumba mbingu na bahari. Mimi ni mtumishi wa Mungu. Akajieleza, mimi ni Mwisraeli. 2 mstari wa 9. 1, 2, 3. Soma tena. Mnasoma kama mnadondosha maembe. Nataka tubadilishe hivi. Baada ya kusema bali ninyi, useme ninyi, bali mimi ni uzao mteule, ukuhani wa kifalme, taifa takatifu, mtu wa miliki ya Mungu, niliyeitwa nitoke gizani niingie katika nuru yake ya ajabu. Nataka upersonalize hilo andiko. 1, 2, 3. Turudie mara ya mwisho sasa. Hiyo ilikuwa ni exercise ya mwisho. 1, 2, 3. Ukikumbuka maneno haya, hata ukipita kwenye shida, wanakuambia usipolipa ada kesho unafukuzwa. Don't panic. Usiende mtaani kufanya chochote. Nimekwambia Mungu ana maajenti wake. Mstari wa 10 sura ya 2 anasema Mungu akasema na samaki. Very interesting. Bwana akasema na yule samaki, naye akamtapika Yona pwani. 2 mstari wa 10. Ukishakuwa wewe ni mzao mteule, Mungu anasema na samaki kwa ajili yako. Mungu anasema na watu kwa ajili yako. Mungu ataamuru kaskazi itoe na kusini isizuie kwa ajili yako. Mungu ataagiza malaika wakuhudumie. Mungu atayeyusha magonjwa. Ndio maana huwa tulazulazu hovyo. Magonjwa yanakuja. Unashangaa una usiku umelala ghafla, unachoumwa hata mwenyewe huwezi kukielezea. Unaamka asubuhi kimeyeyuka. Kimeenda wapi? Sio kazi yako kujua kilikwenda. I will win every battle. I will overcome every hindrance, every obstacle. It is not by might, nor by power, but by his Spirit. I'll be healed from every disease and infirmity in the name of Jesus. Hey! Hallelujah! Nitapita kwenye maji kwa sababu Bwana atayagawa maji kwa ajili yangu. God will send his help my way because I know he is my refuge and sufficient help in the time of need. I shall not fear. Imeandikwa, ni kimbilio na nguvu, msaada unaopatikana tena wakati wa shida. Wazazi wangu walihubiri Injili, wamelala, walipanda mbegu, lazima nivune yale matunda. Korobo satara mama. Uko uwezo wa Mungu unaosema kwako, wala huhitaji kuchezewa na wahubiri.
Mtwara. Huhitaji kukaa mkao wa wasiwasi na hofu kwa sababu hey, this morning, this afternoon, you are listening to one of the prophetic voices of the current generation. Na ukiwa tayari utauona wokovu wa Bwana, utaona matendo makuu ya Mungu. Aliambiwa Yoshua, hakuna atakayesimama mbele yako siku zote za maisha yako. Nasema yuko Mungu aitwaye Yehova aliyeumba mbingu na nchi. Huyo ambaye Yona alimtambulisha kwa watu, aliwaambia huyu ndiye namtumikia mimi, ni Mwebrania, namtumikia Mungu aliyeumba mbingu akaumba na bahari. Nimekaa, sikiliza, Yona aliwashuhudia watu, nimekaa siku tatu ndani ya tumbo la nyangumi, sikusagwa sagwa wala sikufa. Hapa ile hewa ilipita wapi? Sio kazi yao kujua. Mungu aliagiza hewa. God has different ways to save and bless his people. Walipokuwa jangwani mle, walikula mikate fresh inaitwa mana. Bekari hiyo ilikuwa wapi? Haikuwa Kariakoo. Bekari ya mbinguni. Eliya mtumishi wake Mtishbi akala mkate na samaki, akapata chakula. Vilitoka wapi? Na ameletewa na kunguru. Kunguru! Ameletewa na kunguru mchoyo. Kunguru mchoyo hakunyofoa kipande, maana ameamuliwa na Mungu afanye kazi as an agent for the heavenly assignment, na lazima tekeleze. Wako kunguru wengi, wako kunguru Dar es Salaam, wako kunguru Marekani, wako kunguru Ulaya, wako kunguru Australia, wako kunguru, na Mungu akawaamuru wewe walete mkate fresh. Inawezekana, nasema inawezekana, nasema inawezekana, nasema inawezekana. Uko uwezo wa Mungu kuwategemeza watoto wake, uko uwezo wa Mungu kuwainua watoto wake, uko uwezo wa Mungu kuwaponya watoto wake, uko uwezo wa Mungu kuwatajirisha watoto wake. Nasema uko uwezo wa Mungu aitwaye Yehova. Inuka kwa miguu yako, simama, mwambie Mungu jambo kubwa unalolihitaji. Sema kitu mahali ametibuliwa. Sema na mbingu mchana wa leo. Unahitaji Mungu akufanyie nini? Mungu muumba mbingu na nchi, watoto wako wanaleta haja, hoja zenye nguvu. Sikia sauti yao, sikia sauti. Inua mikono yako juu, mwambie Mungu, Mungu akufanyie nini? Rehema zake ni kubwa, ana agents kila mahali. Jijue utambulisho wako. Amekuita wewe kwa ajili ya kazi maalum. Usijitazame kama Mhehe, usijitazame kama Mnyakyusa, usijiangalie kama Mhaya na Mkuria, usijiangalie kama si Mwarusha, sijui mtu gani. Jiangalie kama nabii wa Mungu, mtoto wa Mungu, mtumishi wa Mungu. Na kuna jambo kubwa Mungu analiachilia litakaloshangaza ulimwengu. Kung'uta mavumbi, shake your past. Omba Mungu jambo mchana wa leo, katika jina la Yesu, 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 katika jina la Yesu. Sema jambo mbele za Mungu, sema jambo mbele za Mungu. Katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu. Reko sokoro masaka, katika jina la Yesu,